Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji kipenzi cha mashabiki wa klabu ya Simba, akijizolea umaarufu mkubwa kutokana na uwezo wake wa kusakata kabumbu, lakini kikubwa ni vituko vyake vya nje ya uwanja. Tarehe 25 ya mwezi huu Simba na Yanga walikutana mjini Kigoma mara ya kwanza, dabi ya Kariakoo ikipigwa nje ya Dar es Salaam, na kama kawaida Bernard Morrison hakuishiwa vituko. Kituko cha kwanza cha Bernard Morrison katika ardhi ya Kigoma mwisho wa reli ilikuwa ni pale alipokutana na mtu ambaye amefanana na yeye, kila kona ikaandikwa Bernard Morrison amekutana na pacha wake. Sasa sikia alichokifanya.
Seriously, this is me. Let me give this symbol. It's for you. Eh? But after match, manager,
Ng'ombe baada ya mechi.
Ajui Kiingereza. Nenda shule, nenda shule. Unacheka.
Baada ya mechi.
Baada ya mechi, manager, tell him that after match he must come for my jersey. Nenda shule baba. Shule ni nzuri, unacheka.
Siku yenyewe ya mchezo tarehe 25, Bernard Morrison alianzia nje, kwa maana alikuwa katika wachezaji wa sub. Alipopata nafasi alicheza na mwisho wa siku Simba wakaibuka na ushindi wa goli 1-0. Story haikuwa ushindi wa Simba wala kombe walilolipata wala mbwembwe za washangiliaji wengine, lakini story ilikuwa ni Bernard Morrison pale ambapo alipovua bukta yake na kuivaa kichwani, kitendo ambacho kilishtua mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania. Japo sio jambo jipya duniani, lishawahi kufanywa na wachezaji wengi huko barani Ulaya kipindi ambacho wanachukua makombe, lakini kubwa ni tofauti ya tamaduni za Ulaya na Afrika. Tukio lilikuwa hivi na ilimbidi kocha wa Yanga Nabi aingilie kati. Haya ni mambo mawili makubwa yaliyofanywa na BM3, anajiita hivyo Bernard Morrison, katika ardhi ya Kigoma nchini Tanzania kwa mara ya kwanza dabi ya Kariakoo ilipopigwa nje ya Dar es Salaam. Naitwa Shekhani Mzaina, asante kwa kuwa nasi. Hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Chao kwa sasa.